Hello, nakupenda. Mko poa? Bibi, ndio mara yako ya kwanza kuniona ama kunisikiza. Nakupenda. Unaweza like, subscribe, share. Yenye tu itakufurahisha na Mungu atakuzidi kukubariki. So, kuna vitu zingine saa zingine ukikaa hivi uangalie tuna macho ya kiroho, si ya kimwili sasa, uangalie na macho ya kiroho, saa zingine hata unashindangwa sana. Na kuna kitu unafanyanga, alafu wakati mwingine hata wewe mwenyewe unakaa chini hivi peke yako tu, unakaa tu unatulia, unaona kuna wakati huku unatumia akili, ama kuna mahali kichwa yako ilikuwa ni kama inapotea. Yaani unaona ukiwa, sitaki kusema unajiona ukiwa mjinga, lakini unajiona ni kama ai, ni mimi. Ai. Kuna mtu aliniambia ati, unajua nawaambianga hivi, nikiwa huku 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 kwa ground, kama wewe ni mwanaume ukisikia bibi yako ile vile anakwambia, alafu usikie ni friends alimpea mawaidha, my friend, sitaki nini, sitaki stress. Hmm? Kwa hivyo ukisikia bibi yako amepewa mawaidha na Florence, final. Hmm? Hiyo ni full stop. Sababu huwezi niendea unikuta ati oh, ulipea bibi mawaidha gani? Sio ndio alikuwa anahitaji ya kukusaidia wewe kwanza wewe wewe. Hmm? Imagine mtu akuja kwambie ati oh, bwana yangu kila wakati tukikosana kidogo ananiambianga ataniua. Hata nikifanya yani tukikosana tuka kitu kadogo ananiambianga wewe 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 takuwa. Alafu mtu anakuuliza sasa, huyo mtu yani kila kitu tu ananifanyia, ananilipia nyumba, ananipea food, yani stafu zote zenye nini, needs zako zote tuseme, anakuangalilia, yani ziko sawa, ziko catered. Ah? Alafu sasa anakwambia oh, anasemanga atani, yani tukikosana kadogo tu hivi ananiambianga ataniua. Eh? Na nampenda. Sasa nitafanya nini? Sasa nifanye? Ukiwa unamwambia aje? Mimi namwambia wewe si bora unampenda. Eh, unampenda na anasemanga atakuwa, si ukae hapo basi akiua akuue. Si ungoje tu hiyo siku atakuua. Eh? Ngoja tu siku yenye atakuua kwa sababu mimi sasa Florence, unangoja nikwambie nini? Unangoja nikwambie nini? Toka. Ah, nikwambie toka. Mimi nitakuwa nakulipia rent. Yaani nitakuwa nakulipia bills zako. Okay. Mimi siwezi kuambia utoke sababu bills zako sitakulipia. Sawa? Na sasa mtu mwenye ninapenda, mimi ni nani niingilie? Hmm? Bibi nasema wale wanapendana, hakuna mtu anafaa aingilie katikati. Sasa mimi nani niingilie? Sasa my friend, so just stay there. If he wish to kill you, let him kill you. Si watu wenu tu ndio watalia, ama si watu wenu ndio watalia? Hasara si ni kwa watu wenu. Eh? Sasa mimi nataka nikwambie aje? Ah? Ile kitu tu mimi nataka kuambia watu. Kuna kitu moja ukifanya, consult heaven. Eh? Wacha mbingu, uliza mbingu. Wacha uliza mbingu tu. Uliza Mungu tu kwanza. Ile kuna kitu moja mimi najua. Roho Mtakatifu hatawahi kukukozesha laini. Consult Holy Spirit, my friend. Ha? Kuna vitu zingine hata unashindangwa sasa nitafanya aje? Ukiniuliza mimi nitakwambia kulingana na mimi na akili zangu. Hmm? Hmm? Ukiniuliza mimi nitakwambia kulingana na akili yangu na vile mimi mwenyewe naona. Sawa? Lakini ukiuliza Roho Mtakatifu, Holy Spirit will never disappoint you. Sawa? Hatawahi. Hatawahi. Kwa hivyo vitu zingine hata before unikuje kuniuliza ati oh, yes nitakwambia, pengine Mungu atanisaidia unikwambie, lakini pia saa zingine naombanga Mungu anisaidie kujibu mtu kulingana na swali yake. Hmm? Kulingana na vile itakuwa ya usaidizi kwake. Sawa? Kwa hivyo kwanza uliza Mungu, hata wewe akiniambia vile nitakujibu, hata wewe pia atakufunulia na njia zake. Sasa at least tutafute ile solution yenye ni mzuri. Sawa? Ah? Sawa sawa? Lakini ukisikia tu kila wakati mtu anakwambia I will kill you.
I will kill my friend. One day you'll die. One day that person will kill you. Hiyo na si siri. Sababu hata wenye wakuana amkangi siku moja na kutuma. Mm-mm. Atakuwa akikuupdate kadogo kadogo. Siku moja wewe siku moja. Sasa ni vizuri tuambiane Mungu atusaidie. Eh? Wamama mkiomba kwani I mean, sasa zile unaomba kwani ulizangi Mungu akufunulie ile mambo unataka kujua? Sababu unaona saa zingine kuna ile kitu unasikia imekufinyilia imekufinyilia na unataka kujua. Yaani Mungu atakuonyesha tu na njia zake. Ha? Ukitaka kuonyesha na njia ya video ama ya audio, Mungu ni mwaminifu atafanya hivyo. Kwa hivyo sasa ukiomba, ulizie Mungu tu akuonyeshe, right? Na ukifanya hivyo, aki hauta regret kwa sababu Holy Spirit atakuwa pamoja nawe. Yesu akienda alisema atatuachia msaidizi. Msaidizi nani? Ni Holy Spirit. Kwa hivyo acha huyo msaidizi akuwe akikusaidia kila wakati. Ha? Hii safari ya hizi familia, usiende peke yako, enda na Mungu. Enda na Mungu. Na kama ulianza na Mungu, endelea na Mungu. Sawa? Isifike mahali ati oh. Wacha Roho aendelee kukuongoza. Na ile jambo unataka kujua, wacha akufundishe tu. Yeye mwenyewe ndiye anaweza kufundisha. Hmm? Sawa? Sawa. Nawapenda. Mwa, mwa, mwa. Love you.